Bosi yangu rada. Uko vipi? Naonekana tu hivi tu nasikia tu vizuri juu yenyewe sijaona mtu yeyote kama bosi yangu kama wewe.
Ndio kuzungumza jamani, napenda kuzungumza eh.
Ni sana sana. Sasa
Mimi masaa yote jamani, umekuwa tu kazi yako kuzungumza kuzungumza tu.
keti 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 chini ja keti keti tafadhali mama. Najua uko mja pole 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 pole.
Sasa
Hapo pamekushinda. Ona bosi. Sa bosi hata wewe.
mimi mambo yako siyataki, mwenzako mimi nimechoka. Kila wakati unanizungusha unanizungusha, haya mtoto ni wako ama ni wangu? Mimba ya kwako ama ya kwangu wewe?
Bana, hii ni ya kwangu. Bosi, wewe ndio ulifanya makosa.
Sasa makosa gani tena? Wewe mpumbavu mwenyewe unajua kwamba nakubebea hii mimba. Hivi mimi nimeibeba kwa sababu ya sisi wote wawili hivi.
Ukachukua mtoto. Ah,
Mpumbavu wewe.
bosi, nakwamba basi msamaha juu sasa hivi. Tuongee kidogo, tuongee tu kidogo tu nikuelezee vizuri. Ulikosea, ukachukua mtoto wapi wa nini huyo sasa?
Sasa mwenyewe makosa ni yangu ama ni wewe mpumbavu?
Ni mpumbavu, si mimi.
Sasa hivi mbona unasema makosa ni yangu?
Wewe ukachukuaje damu chafu?
Nilijua.
Damu chafu ukachukua.
Wewe ulikuwa wapi akileta damu ambayo ni mbaya? Ulikuwepo? Si ulikuwepo? Tena wewe mwenyewe mpumbavu hapo ndo ambaye unanizungusha huko, unanizungusha kwenye kiti chako unanizungusha.
Nili
Mwenzako nimechoka. Mimba yenyewe imenichosha. Mimi nimechoka baba. Hata kama gharama ya kurudi kwa binadamu ndio hii, mimi siitaki.
Bana, bosi wangu, acha nikwambie ukweli. Kama mimi Brown nasema ukweli. Wewe hata ungejishuhudia unachukua nini hiyo? Angalia, najua una mimba, pole. Utapata mtoto. Na huyo mtoto simwambie ati nini ama nini, tutagawana.
Kugawana mimi mwenyewe hata sina shida wala sina nini. Unajua kwa kwamba hii mimba tulikubaliana. Niende huko nipate mimba.
Eh.
Nirudi hapa tuilee pamoja.
Na ikishamea
Si unajua tu kama kawaida. Nikisha mzaa tukimuua wenyewe tunarudi binadamu kama kawaida. Ama tulikubaliana nini? Mimi mwenyewe nataka nizunguke huku nje kama mtu kwa kawaida.
sijakataa.
Tena mimi nataka nibadilike baba. Tena hii sauti yenyewe mimi siipendi tena siitaki. Mimi mwenyewe sura yangu siipendi wala siitaki. Na ngoja nasubiri baba.
Nampatia ua, unailiwa alete,
Wewe mtoto mtukutu jamani, nakwambia. Mambo yako magumu wewe.
chukua utamu, yaani watupa huyo kitu. Nimesema nampatia ua, sawa hivyo
Mtoto ni wa kwako ama ni wa kwangu?
wa kwako, lakini ni wa kwetu,
Wakati mwingine nikaona unanitumia vibaya wewe. Unanitumia vibaya. Mimi nakubebea mimba. Mwenzangu anakwambia nifulie nguo hutaki. Nakwambia nifanyie hivi hutaki. Wewe unataka tu uwe hapa karibu na mimi, karibu na mimi kila mahali niendapo, kila mahali niendapo.
haiwezekani.
Hadi unafika mahali na inakuwa kwamba wewe kile ambacho unakilinda na hii mimba tu sio mimi. Unataka tu kuwa binadamu. Kisha wacha nikuambie, usifikiri kwa kwamba mimi nikishampata huyo mtoto, ukishabadilika kwa binadamu kwa kwamba utanitoroka, kazi lazima itaendelea.
Haya,
Kama watoto lazima bado tutaendelea kupiga biashara. Mimi na wewe kazi lazima tutaifanya. Usisahau mimi ndo namba nilikuleta kwenye hii dunia mara ya tatu.
sijakataa.
Kwa hivyo mimi mwenyewe nina nguvu za kumaliza wewe.
Sababu za Malindi sijakataa, lakini hapo hivyo niahidi kitu.
Na kuahidi nini?
Akikuja,
Akikuja tunamuua wote wawili. Tunapata nguvu, tunakuwa binadamu basi. Maisha yetu yanaendelea kama kawaida kama wale watu wengine.
thank you. Hapo ndo nilikuwa nataka kukusikiza, lakini una makasiriko.
Ah, baba mbona unanipigia kelele basi?
Pole samani, pole.
Pumbavu wewe.
Ah, ah.
Tena huyo mpumbavu naye ambaye nililetea kale katoto jameni. Nikimshika hivi na hii mikono yangu.
Nitammaliza. Pumbavu yeye. Yaani mimi mwenyewe nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana.
Za kwetu. Umeniambia kitu muhimu sana. Tarudi binadamu kawaida.
Kwenye mpango ulikuwa upi?
Thank you.
Au mababu walisema nini?
Walisema hivyo hivyo.
Aha. Sasa wewe baba nisikize. Mimi mwenyewe nina amani tele hapa nilipo.
Amani sikunidanganya.
Amani ninayo baba, na mimi mwenyewe unajua. Kwanza baba nikijua kwa ya kwamba kuna mtu ambaye anaweza kanikaribia wala anaweza kanifanya kitu chochote. Aha, mwenzako nafurahia. Na hili litoto jamani lanikinga kabisa. Yaani hata wale ambao walikuwa wanajua kutokea kwenda wapi sijui wapi. Aha, yule mpumbavu mwingine naye yule mwenye kile kinguo chekundu yule. Alijaribu baba. Hata haukuwepo. Ungeona masanga basi. Sijui nani kamtuma. Sijui kasema katumwa na nani.
Nimo mtuma mission nyingi. Zingine sielewi, zingine sielewi.
Wewe shauri yako, biashara lazima iendelee. Na tena wacha hivyo. Kesho saa 10 kuna mahali ambapo tunastahili kuenda. Na kama mimi mwenyewe nitalemewa sababu ya hiki kitoto hapa na ambacho nimekibeba. Wewe mwenyewe ndio utakaenda huko katekeleza hiyo biashara. Sijui unanielewa?
Ndio boss.
Aha, muhimu.
Hamna shida.
Natamani sana nitoke kwenye huu msitu niende huko nje.
Lakini nyi wote, wewe bosi yangu achokesha, unanichokesha, niko huko mara wapi mara wapi. Sasa ndashughulika na biashara gani?
Unataka kwa binadamu au hutaki?
Nataka.
Na sasa wewe ndio ukaibeba mimba au mimi?
Wewe.
Tena hii mimba imenichosha tu, kwa tunazungumzia kitu kimoja mimi na wewe.
Pole.
Wewe mwenyewe ndio uliniahidi ukasema kwa ya kwamba
Nakusikiza.
nikikubali kubeba hii mimba mwenyewe utatekeleza kazi zote. Sasa hivi mwenyewe hapo unagombana tu. Ukasema umechoka, sijui umechoka, umefanya nini?
Nimekuomba samani. Nakuomba pole bado. Sasa hata wewe
Tena baba usidanganywe na hili mimba ili hapa. Nitakukomoa baba. Usidanganywe. Uzito wangu uje uzito, sikudanganye baba. Yaani mimi nitakupiga wewe.
Pole. Msamaha nimeomba, lakini mwanichokesha zaidi hata kama mimi
Pia na sisi tumechoka. Mwenzako mimi na mimi nimechoka zaidi yako.
niko pale ni abosi, hata wewe niko pale, niko pale, niko pale. Ni gani
Basi baba tulia. Kule ambako unaenda, hakuna mtu ambaye anakusumbua. Hakuna hata vile vitu vikaragosi, hakuna kile ambacho kinakuja kukusumbua. Mimi mwenyewe nimekukinga mbele nyuma, biashara ambazo tunazifanya zinaendelea vizuri. Kuwa na uvumilivu basi. Hili litoto tukishalipata ni hivyo. Hizo hela tunachukua tunagawana, kila mtu anaenda kufanya biashara. Tena maisha yanarudi kawaida. Sijui unanielewa?
hapo hivyo nakwambia kuna kitu moja nataka kuelezea. Hata kama unaniahidi ati mambo ya mtoto nilikuahidi ati sijui nini, unanitumia zaidi.
Au unataka nimtumie nani? Unataka nimtumie nani?
Sasa
Kama sio wewe, unataka nimtumie nani?
ngoja tu niwe tu basi, nilale chini niwe mzoga.
Bosi, habari zenu?
Nzuri sana.
Tumeingia hiyo biashara tumefanya bosi.
Habari zangu utaziweza ye baba?
Tutaweza?
Shut up.
Muone huyu hapa, mpumbavu wa mwisho.
Nimekuja.
Habari zangu utaziweza?
Nitasiweza bosi yangu, naweza.
Usiweze, mpumbavu karibu anataka kuniua.
Naweza kabisa.
Shut up.
Ah, siwezi nikakuua bosi yangu.
Kwanza kile kitoto ambacho uliniletea ulikitoa wapi?
Tulia.
Tumeleta watoto wote, lakini Omondi ndio alileta yule mtoto.
Na nikakwambia si mimi nilimleta.
Ndio alileta kwa store yetu. Omondi ndio alituletea huyo.
Unaona?
Of course. Yeah.
Omondi mwenyewe yuko wapi?
Omondi sasa ameenda biashara tena kutafuta watoto wengine atuletee.
Ameenda. Na akileta.
Juu sasa hii hesabu yetu imefika 66 sasa, wako kwa store pale.
Ngoja, shut up. Wewe ukampatia hiyo kazi ya kupatia watoto.
Si mwenyewe anajua mahali ambapo watoto wanafaa kupelekwa. Si wewe mwenzangu hapo unapiga tu kelele. Eti oh, unanichosha, unanipa kazi, unafanya, unafanya, nachoka, nachoka, unanituma misheni huku, unanituma misheni huku.
Tumewatafuta, tumejaza kwa store, wako kwa store. Kazi kwa mzuri sasa bosi yetu.
Si wewe mwenyewe unapiga kelele hapo?
Eh,
Aha, nikikutafutia msaidizi tena makosa.
bosi yetu.
Siniletee za kuleta bado. Madam, huyu mtu umempatia kazi ya management ya hawa watoto.
Hakuna mtu ambaye amempa kazi ya kumanage kitu chochote.
Thank you.
Huyu hapa kazi yako kwenda kutafuta watoto, mwenyewe unakusanya watoto kwa wale ambao wengine mnaofanya kazi na wao.
Kutafuta watoto.
Anaenda na waweka mahali pamoja. Wewe mwenyewe unaenda unaangalia huko, unajua watoto ni wangapi, unapiga hesabu, unakuja unaniambia vijana wangapi, wasichana wangapi.
Tulia, Madam Boss. Una
Tufanya kazi na yeye huyo.
Na wao basi hamna yuko kwenye kiwango kimoja.
Huyu bosi yangu tunafanya kazi pamoja bosi yetu.
Mlipatiwa kazi
Tulipewa kazi na madamu wa Mombasa.
Aya, njoo hapa wewe.
Madam bosi, nimekuja bosi yangu.
Saketi, usikanyage nyungu.
Bosi. Siwezi kanyanga, nimesikia. Bosi, tuna watoto 66 sasa kwa store.
Mimi hata hicho hakinihusu. Swali langu ni moja.
Sema bosi. Sema bosi.
Yule kiwete ni ambaye nilikuitisha na nikakwambia vizuri kwa kwamba nataka niinywe damu yake.
Ushaniambia bosi.
Yuko wapi?
Yuko kwa store.
Haha, yule mwingine na ambao uliniletea.
Wewe mwenyewe ulikula.
Mwenyewe mtoto kakingwa. Sasa sijui kama katoka kwenye familia aina gani.
Kakingwa. Omondi ndio akaleta sasa, lazima nimtafute ndio nimuulizie bosi yangu.
Mimi mwenyewe nikanywa damu ile, kanidhuru mimi hapa. Mnataka kunimalizia mtoto wangu eh?
Hatuwezi maliza mtoto bosi. Tunampenda sana juu bado. Omondi tutamwambia, ndamtafuta nimwambie. Huyo mtoto anaonyeshe mboma yenye alienda kumtoa.
Tulieni. Ongeeni na bosi yangu pole pole.
Sawa bosi. Omondi ndio akamleta mtoto yule.
Aha, karibia hapa basi.
Omondi ndio akatuleta yule mtoto bosi. Naenda kumtafuta ndio sasa nionyeshe mali alitoa ni boma ngani, sasa ndio tujue vile tutafanya bosi.
Nyinyi wenyewe mnajua kwa kwamba
Bosi, hatuwezi cheza na kazi yetu bosi.
lazima ninywe damu na iwe ya kiwete.
Lazima tunajua.
Sasa mimi sielewi kwa nini mnaniletea vitu ambavyo mnajua kwa ya kwamba wanaweza wakanimaliza mimi, wanaweza wakanidhuru mimi.
Kweli bosi. Okay, kweli bosi, nimesikia.
Oh.
Omondi sasa ndamsimamisha kazi juu sasa naleta ndio bosi yangu sasa aridhike.
Omondi mwenyewe nataka uniletee yeye.
Omondi namtafuta Omondi.
Namaliza mimi mwenyewe. Hakuna mtu ambaye anaweza kadhubutu kunidhuru mimi alafu aende huko.
Kweli. Sawa, Omondi namtafuta bosi yangu kweli.
Vipi?
Alifanya makosa juu sasa bosi yetu sasa ameleta shida hiyo tumbo yake juu ya nini?
Eh baba njoo hapa wewe.
Pole. Omondi lazima tumtafute bosi.
Unaona huyo kijana anaitwa Omondi huyo?
Nilikuwa naangalia huko rada kama kuna
Omondi huyo.
Najua. Unaona huyo mpumbavu ambaye anaitwa Omondi sijui anaitwa nani?
masomo. Kidogo tu, kidogo kuja nikuelezea.
Omondi yule, Omondi.
Unafaa usimame tukiongea na bosi.
Sawa. Ongea bosi.
Namtaka. Nataka nimalize mimi mwenyewe na mikono yangu.
Bosi tueleze.
Sijui umenielewa?
Nimekuelewa. Ndio mama.
Omondi kesho saa 7 hivi tutamleta mpaka hapa hapa mahali huko mama bosi. Tunamleta hapa hapa. Kesho saa 7 ngoja tutamleta Omondi hapa hapa.
Saa 7.
Haya basi hamna shida. Nayo figo ambazo nilikupa ulipeleka. Haya basi.
Alafu bosi niulize, umesema uko na 69.
Tuko na 66 Wako kwa store wamejaa pale.
Sita.
Kwa store walai.
Wewe mwenyewe ulipeleka wangapi?
Mimi nimepeleka 30. Haya. Rafiki yangu huyu ameleta 30. Omondi sasa ndio ameleta 6. Sasa huyu mmoja ndio akaletea bosi yangu shida. Ile damu yake
Omondi atusaliti.
Na kwani Omondi mwenyewe basi kazi ambayo unaifanya kazi ya upumbavu vipi?
ilikuwa mbaya.
Analipwa pesa.
Omondi huwa saa ingine anatusaidia, tumemlipa ndio atuletee watoto bado juu. Saa ingine tunatafuta, tukikosa tunatafuta wafanyikazi tusaidiane ile kazi madam.
Ah, baba njoo unisaidie.
Bosi.
Baba,
Kuja baba.
njoo unisaidie hapa. Nataka kunyanyuka mimi.
Pole mama. Oh. Tafadhali. Pole. Pole. Pole.
Niko sawa mwenyewe anafanya kana kwamba mimi ni kiwete.
Ai. Sawa, pole bosi.
Unaniona mimi kiwete?
Pole bosi.
Naomba mnisikilize. Sio wenyewe mnatoroka mnaenda wapi?
Tunasikiza, nasikiza madam bosi, tunasikiza.
Hapa.
Madam Mombasa tunasikiza.
Mnanitoroka mnaenda wapi?
Hatuwezi toroka bosi.
Tuko hapa walai.
Tuko hapa hapa hivi tunasikiza vile unasema bosi yetu.
Sijui hapa kama kuko kuzuri ama kunaendelea vipi. Ongeeni na bosi.
Wewe mwenyewe mpumbavu we. Zunguka kabisa. Ukimaliza utarudi papa hapa. Tena kazi utakuja uiendeleze. Wewe ndio ambaye uliyetafuta huyo Omondi.
Omondi mimi ndio nilimtafuta.
Unajua kama kuna kitu ambacho mimi huanga sichezi nacho ni uhai wangu mimi hapa.
Uhai wako najua bosi, najua kabisa.
Hata kama uhai wangu ni kama sio uhai wangu wala wewe msijali chochote.
Sawa bosi.
Lakini mimi huanga sitaki kitu na ambacho kinaniumiza.
Hautaki kweli bosi. Kweli umeshonga kweli.
Wewe ndio namba uliyemleta huyo mpumbavu.
Nakusikiza, mimi ndo nilimleta bosi, mimi
Na wewe ndio utakayemleta papa hapa kesho.
Tamleta kesho saa 7 kamili atakuwa hapa hapa hivi.
Saa 7.
Naenda kumtafuta kuanzia saa hii.
Na usipomleta
Nasikia.
Wewe ndio unaambia nitakayemaliza.
Sawa.
Sijui unanielewa?
Ndamaliza mimi mwenyewe. Akija tu hapa hivi mimi ndo ndamaliza bosi
Halo.
Nitamaliza mwenyewe.
yangu. Basi
Halo.
Nina uwezo kumaliza mimi mwenyewe.
Okay, sawa.
Bosi anataka kuongea naye anashindwa ni kazi gani unafanya siku hizi.
Sitaki kuzungumza naye.
Anasema juu
Mwambie nimemwambia kwa kwamba kesho nataka kumuona hapa.
Na tutamleta kesho.
Saa 7 hivi tutamleta hapa hivi.
Jeki kidogo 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 tafadhali buda.
Atatuleta kama tumemfunga na kamba bosi yetu.
Bosi anasema kuna mazungumzo anayo na wewe. Sijui mtaongea vipi? Na amesema hataki kuongea na biashara iendelee vizuri. Sawa. Amesema tutapatana.
Bosi Omondi kesho saa 7 na kuaminia ndakuletea hapa hivi saa 7 kamili ndamleta mimi mwenyewe.
Atakuwa hapa tu.
Unajua nyinyi hakuna mahali ambapo mmenikosea. Wala hakuna mahali ambapo tumekanyagana vibaya na nyinyi.
Of course.
Kweli bosi yetu.
Nikikutuma mahali unaenda vizuri bila hata
Of course.
Bila hata kuuliza maswali kweli.
kuniambia kitu chochote, bila kunipa mavisababu. Tena pia nawe unafanya kazi vizuri.
Basi kweli kweli bosi.
Lakini kile ambacho nitakachomfanya Omondi kitakuwa kielelezo kwenyu.
Najua.
Tena msifikiri kwa ya kwamba
Kweli bosi yetu.
Yeah, okay.
hakuna kitu ambacho naweza nikakifanya. Sijui mnanielewa?
Tunakuelewa bosi yetu, tunajua.
Takuelewa.
Tunajua bosi, kesho saa 7 tunamleta hapa hapa Omondi.
Takuelewa.
Usipomleta baba Usipomleta.
Tamleta bosi.
Tutamleta.
Tamleta.
Usipomleta nyinyi, msipowaleta nyinyi
Tutamleta tu, tutamleta.
Tutamleta Bosi yani si tunafanya kazi yako bosi, yani hata uogopi bosi yetu.
Yaani nyinyi nitawamaliza mimi mwenyewe. Yaani mimi nitawamaliza mimi mwenyewe. Sijui mnanielewa?
Sawa.
Takuelewa.
Tunakuelewa bosi, lakini sisi tunafanya kazi mzuri bosi yetu.
Takuelewa.
Aya, tena basi nisikizeni. Mimi mwenyewe nimechoka na haya maeneo.
Tunasikia bosi. Tumesikia bosi.
Kwa hivyo nataka kesho mkishamleta nikimmaliza mimi naondoka hapa.
Kesho tutamleta tu.
Sawa, tutamleta bosi yetu.
Tena nina masharti.
Sema bosi.
Nataka mnitafutie mahali kuna mto. Hata kama sio mto mkubwa basi kama mto tu kadogo hivi kanateremka. Haya ndio yatakuwa malazi yangu kwa siku 3.
Siku 3.
Si mwataka pesa?
Tunataka pesa kweli.
Mwataka kukingwa?
Tunataka kukingwa.
Nahitaji hizo nguvu.
Tunahitaji.
Kwa hiyo nawapa kesho tu.
Kesho.
Kesho tu ndio.
Mkishaondoka hapa, nendeni mnitafutie mahali ambapo unajua kuna mto, mahali ambapo unajua kwa kwamba nitaenda nitalala vizuri bila kupigiwa kelele kitu chochote.
Tutakupeleka.
Sawa tu.
Unajua nakuaminia sana baba.
Kweli kweli bosi, mimi nakusikia. Na unajua mimi hufanya kazi vizuri sana.
Mimi kazi yangu ulifanya vizuri. Ulifanyia kazi vizuri.
Sasa hata nataka tuongeze watoto, ikifika hata kesho kutwa tutaleta watoto ifike hata 100 tutakuletea.
Aha, wewe mwenyewe unajua kwa kwamba nahitaji watoto 100.
100.
Nakuletea watoto 100. Ikifika kesho nakuwa nimewajaza.
Yaani damu unataka niimwage.
Ukunywe mingi sana na ingine umwage. Kweli bosi, tutawaleta kesho.
Kesho masaa saa 7:30 tu.
Kesho ikifika saa 7 Omondi tumlete, ndio twende watoto wengine 40 tuongeze pale. Kweli bosi yetu.
Aya, ni sawa basi. Ni mwenzangu niseme nini? Isipokuwa nikubaliane na nyinyi.
Kubaliana na sisi. Tutafanya kazi yako vizuri, tutaongeza watoto, hata ukitaka 200 tutawaleta pale.
Nawaaminia.
Tutawaleta watoto.
Tutamleta tu.
Mpumbavu naye ameenda wapi?
Nilikuwa nimesikia silent ya magari huko hivyo za ambulance, nikifikiria shida ni gani. Lazima ningeangalia.
Ambulance mimi mwenyewe unaonekana kama ninakuzaa. Ambulance yenyewe inakuja hapa kufanya nini?
Nilikuwa naangalia kumbe si askari. Mlio tu.
Yaani mwenyewe hapo unaogopa askari, askari mwenyewe unamtoa wapi? Sasa hivi askari mwenyewe yule atakayefikiria ingia mpaka hapa.
Tukakuwa Mosha ametupatiana
Nani katupeana?
huyo Omondi.
Baba yeye muoga wa mwisho wewe. Mimi mwenyewe sijui nafanya kazi na wewe kivipi? Sijui hata wewe mwenyewe kwa meneja wangu vipi.
Pole. Naomba msamaha.
Ukiendelea hivyo, mimi sitakubali kugawana na wewe nguvu za huyo mtoto. Nitakuacha hivyo wewe kijitu tu hivyo. Unazunguka humu tu vile ambavyo unataka. Haya basi, naomba mnisikize. Huyo Omondi namtaka.
Tunakusikia.
Cha muhimu ni kwa kwamba nilikuwa nataka kujua.
Omondi.
Figo nazo kapeleka, ewe nawe basi watoto umeweka vizuri.
Kesho tutamleta tu.
Nimeweka vizuri kabisa.
Watoto nimeweka kwa store vizuri sana. Hata ukitaka sasa ndakupea 66, wengine kesho ndakuongezea ifike 100 na ukitaka bosi.
Ni hayo tu. Mimi mwenyewe nilikuwa na hasira, tena nilikuwa nimekasirika.
Haya basi usikasirike.
Sababu nilifikiri kwa ya kwamba ni wewe na ambaye uliyemleta ule mjinga.
Nimewajaza kwa store. Omondi ndo akaniletea mtoto mmoja mwenye amekingwa, usijali.
Basi hamna shida baba, hamna shida.
Enda tafuta wengine, ndajaza wengine kwa store.
Haya basi. Nafikiri wakati wenyu hapo umeisha, naomba muondoke.
Sawa, wacha niende nitafute watoto wengine basi. Na Omondi kesho saa 7 ndamleta hapa hapa.
Tutamleta kesho masaa saa 7 tu.
Haya basi, nini mnanipigia kelele? Tena mtoto wangu hataki kelele.
Okay. Sawa sawa. Tumesikia bosi yetu, wacha tulete.
Sikuwa na mkasiriko bosi. Tafadhali keti chini. Nakuomba. Nakuomba bosi. Sikuwa umekasirika. Sikuwa umekasirika, hii dunia yetu. Tufanye nini? Sema mimi na wasiwasi. Wasiwasi wa nini? Lazima niangalie venye kunaendelea. Huyu mtu analeta watoto wa sita. Watoto wa sita wasaidia vipi? Wanasaidia nini? Bosi. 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 Nakuongelesha.
Unasema nini?
Sasa una wasiwasi.
Ah, basi nipeleke kule namba kumeweza kunipeleka huko makaburini, nipeleke sasa hivi. Ni mwenzako nimechoka, haya maeneo mimi mwenyewe amenichosha, nataka kwenda huko kwenye makaburi. Sasa nikalale huko leo.
Aya.
Ah, mimi nataka kuongeza nguvu zangu baba.
Narudisha huko.
Nipeleke.
Pole.